E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Fantana. Hey. Tuko hapa na Fantana. Fantana bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story siku ya jana aliweza kuandika ujumbe kwenda kwa Diamond Platnumz baada ya Diamond bwana kumuoa Zuchu. Fantana aliweza kuandika ujumbe kwenda kwa Diamond Platnumz baada ya Diamond kumuoa Zuchu. Hii hainaga kupepesa macho. Hiko hivyo hivyo. Huu ni ujumbe kwenda kwa Diamond Platnumz. By the way, ilikuwa ni kwenye akaunti yake Instagram na kwenye Snapchat yake. Sasa hapa Fantana aliandika kwamba no revenge, kwamba hakuna kulipa visasi, hakuna kisasi. Anasema no revenge kwa sababu hautosahau kamwe, hautosahau kamwe kuhusu mimi, na hiyo inatosha kwangu. Laugh out loudly. Anasema sihitaji revenge, sihitaji kulipa kisasi kwa sababu daima milele hautosahau kuhusu mimi, na hiyo ni kitu ambayo inatosha kabisa kwangu. Tunafahamu Fantana na Diamond Platnumz waliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na issue ilianzia kule kwenye reality show, na mtu ambaye alikuja kututhibitishia kwanza ni Zuchu, baada ya Zuchu kwenda kupasua ma TV manini manini, kwa hiyo ikaonekana ni issue ambayo iko serious kabisa kwamba Diamond haigizi mule, bali ni issue ambayo iko serious. Lakini wa pili ambaye alituthibitishia kwa ushahidi kabisa ni mwanadada Rita, baada ya kusema kwamba alichukuliwa na Diamond Platnumz kwenda, ilikuwa ni South Africa, na Diamond Platnumz bwana, Rita anasema kwamba siku hiyo alikuwa period. Sasa Diamond Platnumz baada ya kuona Rita yuko period akahama chumba akaenda kwenye, yani kwa sababu alikuwa amefikia hoteli moja na Fantana pia alikuwa hapo hapo, so akawa ametoka kwenye chumba ambacho Rita na Diamond Platnumz walikuwa wamefikia, Diamond akaenda kulala kwa chumba cha Fantana. Unaona bwana, alafu anarudi asubuhi, jamaa anaonekana kama hakuna kitu chochote kilichotokea, akasema eti yeye alikwenda kwa kina Baba Levo kupiga nao story, walienda kwenye club na kina Baba Levo kuenjoy. Lakini kumbe hata hawakwenda huko, bali Diamond Platnumz alikuwa kwenye chumba cha Fantana wanakula bata wanaenjoy. Kwa hivyo ndo watu wakaamini kwamba okay, kumbe Fantana bwana alikuwa kweli na kwenye mahusiano na Diamond, kwa sababu Rita ndo alikuja kututhibitishia kila kitu kwamba Diamond Platnumz aliniacha kwenye chumba peke yangu South Africa, kisa niko period, akaenda kulala na Fantana. Sasa Fantana anasema Diamond kuoa yeye hatofanya revenge kwa namna yoyote ile, hatolipa kisasi kwa sababu Fantana naamini kamwe katika maisha ya Diamond Platnumz hatokuja kumsahau Fantana milele na milele, na anasema hiyo ni kitu ambayo Fantana inatosha kabisa kwake.